Karibu sana ndani ya Mswahili Media.
Asante,
Mimi ni Malenga Mswahili na nashukuru sana kwa wito wako.
asante.
Na labda kwa yule ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, labda ututajie jina lako halisi ni nani?
Mimi kwa majina yangu halisi naitwa Titus Sensera maarufu kama Nyamuhingo.
Aha. Aha. Mhm. Kwa hivyo Nyamuhingo ni jina la kikazi.
Nyamuhingo ni jina la kikazi.
Na labda lilikujaje jina Nyamuhingo?
Jina Nyamuhingo lilikuja baada ya kuwa nimeimba ngoma moja ambaye niliimba kwa lugha ya Kikuria inaitwa Nyamuhingo Gore Hanse yango bwigoro wanga gusekera umuntu na ukina.
Aha. Mhm. Ah, nimesikia. Mhm. Aha. Mhm.
Baada ya kuwa huo wimbo umekubalika sana na ni wimbo ambao umekubalika sana kwa hasa kwa upande wa Kuria, Kenya na Tanzania.
Mhm. Aha.
Ni wimbo ambao umekubalika sana. Huo ndio wimbo ambao umeniweka kwenye ground ya muziki na hata ukanipa jina.
Aha. Aha. Mhm.
Sasa hapo ndio jina likabadilika, nikaanza kuitwa Nyamuhingo kwa sababu ya huo wimbo ambaye jina likasambaa na imekuwa ndio hivyo.
Aha. Na jina likasambaa tu hivyo na ikakuwa tu hivyo. Aha. Na tofauti na hivyo, Titus ni nani? Titus ni nani?
Titus ni kijana mmoja ambaye amezaliwa katika kijiji cha Kumumange.
Aha.
Akakulia hapo hapo akasoma Kumumange, baadaye akapata uhamisho kuja kwa shule ya msingi ya Igena, na ni mtu ambaye amezaliwa kwa familia moja ambayo ilikuwa haijulikani sana, familia ya Sensera Kisiri.
Aha. Mhm. Mhm.
Hapo ndipo nilizaliwa, nikakulia hapo, nimekuziwa hapo hapo Kuria.
Aha.
Shule ya upili nilisoma shule ya Isibania.
Aha.
Kwa hiyo kiufupi ni kama hivyo.
Mhm. Aha. Na baada ya hapo ndoto ya uimbaji ili kuja kujaje? Ulijua wakati ambapo unasoma au baada ya miaka imeenda? Manake najua kipaji wakati mwingine au wito unaweza kuja ukiwa mzee, unaweza kuja ukiwa kijana. Wewe ulijijuaje?
Kiufupi ni kwamba mimi nimejua kwamba kuna mziki ndani yangu nikiwa mtoto.
Mhm.
Nikiwa mtoto nilipenda sana kusikiliza mziki na kufuatilia na kutaka kufanya kile ambapo nasikia kwa mziki.
Mhm.
Nikawa napenda kutengeneza vyombo vya mziki hasa vile vya kitamaduni.
Mhm.
Nikiona kama kwa mfano chombo kama ja mziki wa kisasa kama gitani natengeneza, ninaanza kucheza.
Mhm. Mhm.
Baadaye nikawa na hamu kutaka kujua kucheza hizo vyombo na kuimba.
Mhm.
Nikawa nikiwa pale kanisani nikiimba kwaya, ikawa imetokea nafasi moja kwamba wanataka mtu ambaye watampeleka aende kujifunza mambo ya muziki.
Aha. Mhm.
Ikawa nimebahatika kupata hiyo nafasi kwenda kwa kufunzwa mafunzo ya muziki kwa shule moja ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa imevuma sana.
Mhm. Mhm.
Sasa nikabahatika kufundishwa pale muziki, kando ya kwamba ilikuwa ni kipaji, lakini mafunzo yakaongezea.
Aha. Mhm.
Nikafundishwa muziki, utunzi wa muziki, kucheza vyombo, na ikawa nimepanda kwenye viwango vingine.
Mhm. Mhm.
Sasa baada ya kuwa nimetoka shuleni, nikaendelea kufundisha kwaya mbalimbali, na hapo kadri ninavyofundisha na mimi kuna vitu ninasoma.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo nikaendelea kupanda katika muziki. Ikawa baada ya kuwa nimefundisha kwaya nyingi, zikaendelea kufanikisha kabisa, nikitengeneza wimbo unakaa mzuri na unakubalika.
Mhm. Mhm.
Basi nikawa na wazo la kuimba muziki wa kibinafsi.
Aha.
Hapo ndio nikaanza kuimba, na nilipoanza kuimba tu na muziki wangu ukakubalika.
Mhm. Na mziki ambao wimbo ambao uliutoa wa kwanza ambao unaweza sema kwamba huu ndo wimbo ambao niliutoa wa kwanza ukaniweka kwenye ground wakati ambapo naanza ni gani?
Wimbo nilioanzia muziki wangu ni wimbo wa Nyamuhingo Gore Hanse.
Aha.
Huo ndio wimbo nilianzia na ndio wimbo ulikubalika sana.
Aha. Na ndo na ulishika na ulikubalika na ndo ulikuwa na ndo ulikuwa unaanza.
Ulishika na ulikubalika sana sana, na ndio nilikuwa nimeanza.
Aha. Mhm.
Huo ndio wimbo ulinikubalika na ukanipa moyo wa kuendelea.
Mhm.
Sasa baadaye ndio nikatoa nyimbo zingine kama Tatiga, nikatoa wimbo unaitwa Bantu Mbarabene, nikatoa wimbo unaitwa Wankule Bamba Bebe Kuma Bebe, nikatoa na nyimbo hata za juzi.
Mhm. Mhm. Aha.
Kuna wimbo unaosema kwamba bantu patana buya, unakaribiana na ule wa Bantu Mbarabene.
Aha.
Igatabahenchera baigote wakonge bagotoke.
Mhm. Mhm.
Yaani watu hawawezi wakakulipa kwa mazuri yale ambayo umewatendea.
Aha. Mm.
Ukiwasaidia upate nguvu, anasahau, alafu wewe ndio anaanza na wewe tena sasa.
Ukiwasaidia kesha pata nguvu wanasahau. Aha. Na katika kukua kwako katika hii safari ya Ukristo, ni mchungaji gani ambao unajivunia naye kwamba huu mchungaji ndo alinikuza katika ile njia ya kiroho kabla nifike nilipo?
Tuseme mchungaji, ingawa ni marehemu kwa saizi, mchungaji ambaye aliwahi kunitia moyo na hata akasababisha akanifungulia njia ya kwenda shuleni mpaka akawa ananifuatilia na kunitia moyo.
Aha.
Mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Jeremia Mwita.
Mhm.
Huyo ndio mchungaji wa kwanza mwenye alisababisha nikawa na moyo wa kuendelea.
Mhm.
Nilipotoka kwa mikono yake, niliangukia kwa mikono ya Mtume Lucas Boke ambaye sasa ndio alichochea karama iliyokuwa ndani yangu.
Mhm. Mhm.
Sasa huyo mtume alinisaidia kiukweli, kimuziki mtume alinisaidia.
Aha.
Hata nakumbuka kuna kipindi nilienda kurekodi nyimbo zangu na nikawa sina vizuri, sina kipato vizuri, nikawa nimepungukiwa na hela.
Aha. Mhm. Aha.
Aliingia mfukoni mwake akanisaidia na hela, na hata nilipoenda pale nikakwama nauli, akakodisha gari likanifuata, maana nilikuwa nauli imeishia njiani na nilikuwa na watu.
Mhm. Naam. Aha.
Kwa hiyo ninamshukuru sana huyo mchungaji, maana alinishika mkono mpaka nikapata nguvu ya kujisimamia.
Naam. Aha. Na katika miziki yako ambayo umeimba binafsi au kuna ile ambayo umepiga collab labda na wasanii wengine wa gospel?
Nyimbo zangu nyingi nimeimba binafsi, ingawa kuna nyimbo mbili ambazo nimepiga kolabo na wasanii wengine.
Aha. Aha.
Wimbo wa kwanza nilipiga na msanii ambaye alikuwa ndio amechipuka na akawa amefungua studio pia.
Aha.
Sijui kama hiyo studio itakuwa imeendelea hadi saa hizi, sijaelewa.
Mhm.
Lakini akawa amependa kwamba tupige kolabo na yeye. Tukapiga kolabo wimbo mmoja unaoitwa Wanga Goseka Chigucha, ambapo ni wimbo ambao ulishika tena kwa kiwango chake.
Mhm. Aha.
Alafu pia msanii wa pili ambaye tulifanya na yeye kolabo ni msanii mmoja wa kike ambaye anaitwa Lady Magesa.
Mhm.
Anafanya kazi ya polisi ama anakaa Nairobi, ile ni mtoto wa nyumbani hapa hapa Kuria.
Aha. Aha.
Kwa hiyo tulifanya na yeye wimbo mmoja ambao unasema ni wimbo wa gospel, unasema anyarura tuna kuya kulioba kuika wituuli.
Mhm.
Mambo kama hayo, na ni wimbo ambao umeshika, umepata kibali hata kwenye TV Citizen umechezwa, KTN na TV zingine.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni wimbo ambao umesonga tu sana, na hata kwenye mitandao ni wimbo ambao umekubalika sana.
Na tofauti na hapo pia kuna wasanii wengine mbalimbali na wasanii wengine wa gospel wakubwa wakubwa. Ni wagani ambao siku moja unatamani iwapo atatazama video hii siku moja upate kufanya collab na wao?
Kuna wasanii ambaye huwa ninatamani kufanya kolabo na wao baada ya kuwa nimesikiliza nyimbo zao, kwa sababu mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Mhm. Za Injili.
Kuna msanii mmoja hapo anaitwa Guardian Angel.
Yeah, Guardian Angel.
Guardian Angel nimesikiliza sana ngoma zake, ni ngoma ambazo zimekaa vizuri.
Mhm.
Ni ngoma ambazo zimekaa vizuri, na pia kuna msanii mmoja pia anaitwa Tumaini.
Aha.
Tumaini pia kama siku moja nitakuja kupata nafasi nitafanya collab na yeye.
Mhm.
Ni jamaa mmoja ambaye watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba wakisikiliza nyimbo zake wanafikiria ni mimi nimeimba. Maana sauti yangu kidogo inakaribiana kufanana.
Aha. Yeah, sauti zinakaribiana. Aha.
Ni msanii mmoja ambaye anakubalika sana.
Mhm.
Kwa hivyo najua siku moja kama Mungu atakuwa amenipa nafasi tunaweza tukafanya collab na yeye.
Mhm. Mhm. Na tofauti na hapo, hapa Kuria ukiangalia mziki wa Kuria ukoje, na ukiangalia industry ya music ya gospel hapa Kuria, huu unaiangalia ikoje, inakuwa inadidimia, ipo ipo tu au ikoje?
Industry ya muziki hapo Kuria, tuseme kipindi tumeanza muziki,
Mhm. Mhm.
muziki ulikuwa unakuwa kwa haraka sana.
Ulikuwa mziki. Mhm.
Muziki ulikuwa muziki kweli, na muziki ulikuwa unalipa. Muziki ungefanya muziki, alafu kipindi kile unajua tulikuwa tunauza CD.
CD, CD.
Sasa kipindi kile cha CD ungetoa muziki wako alafu utengeneze CD, ungeuza zile CD zikupe nguvu za kuendelea.
Mm. Na unapata CD moja shilingi 300 hata.
Unapata CD moja shilingi 300, 250. Kwa hiyo kama ungepata mkutano mkubwa tu na uuze CD zako za umeenda nazo, unakuta kwamba zinakupa hela, hiyo hela inakupa nguvu ya kuendelea kutoa muziki mingine.
Mm. Mhm.
Sasa pia changamoto ambaye imeingia,
Mhm.
kuna wanamuziki wazuri sana hasa kwa upande huu wa Kuria.
Mhm.
Kuna wanamuziki wazuri.
Mhm.
Ila nikiwa sasa hivi niseme mimi ndio baba yao, wengi wananitazamia, wengi wananifuata ninachokifanya, wengi wanatafuta mashauri kutoka kwangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kuna changamoto kubwa kwamba kugrow muziki wa Kuria, kugrow sasa hivi imekuwa na changamoto.
Mhm.
Kwa sababu gani? Wapo vijana wazuri tu wanaweza kufanya vizuri, lakini hawana ile support.
Ile support.
Nikiangalia, kwa sababu mimi nimebahatika kutembea sehemu mbalimbali Kenya na Tanzania, nikakuta kwamba kinachosababisha wanamuziki wengine wanakuwa kwa haraka, wanakuwa na ile mule mtu wa kuwashika mkono, kuna ile support, serikali inawasupport, na pia wale ambao ni viongozi wa eneo, kwa mfano kama wabunge, ma MCAs, wanajaribu kushika wale wanamuziki ambaye wameonekana kuwa na vipawa vizuri, wanawasaidia kukua.
Mhm.
Sasa hiyo ni tofauti na hapa kwetu.
Mhm.
Hapa kwetu unaweza ukaimba muziki, yani usipojikakamua wewe mwenyewe, yani hakuna vile mtu anaweza akakushika mkono, na hiyo ndio tatizo ambalo tuko nalo.
Mhm. Mhm.
Kiukweli mimi kama mimi Nyamuhingo, ningekuwa niko kwa sehemu nyingine au kwa kabila nyingine, kwa kiwango hicho ambacho nimejitahidi nimefika, ningekuwa mbali sana kimuziki, kwa sababu nimetembea sehemu za Ujaluoni, nikaangalia vile wanashika wanamuziki wao, wanawashika mkono, wanawapa sapoti, wabunge wao wanawasapoti, viongozi wao wanawasapoti, wanakuwa na nguvu.
Aha.
Unajua nguvu katika muziki, na ukiwa na pesa unakuwa na nguvu katika muziki, inachochea kile kipawa. Lakini sasa hapa kwetu viongozi hao tu wapo tu, wanatuangalia, wanatupigia tu makofi, wanasema tunaimba vizuri, tunafanya vizuri. Anaweza akakutia moyo tu kwa maneno, lakini hawajapata huo ufunuo wa kusimama na wanamuziki wao.
Mhm.
Hasa kama mimi nimepitia changamoto nyingi.
Mhm. Manake nimeona kuna watu nimeona kwenye mitandao ya kijamii wakiuliza, napata mtu anasema kwamba huu msanii tunampenda sana na nyimbo zake tumezisikia kwa muda mrefu, lakini kufikia sasa hivi amenyamaza kidogo, tumengoja wimbo wake bado hatujamuona.
Ni kweli. Sasa sababu ya kunyamaza, hiyo ndo moja wa changamoto.
Mm. Mhm.
Unajua kuenda kwenye studio lazima uwe uko na pesa.
Mhm.
Kutoa ngoma ambayo kifikia imekuwa tayari ya kusikilizwa na kutazamwa, ni huwa umepitia changamoto nyingi.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa mimi kama mimi, kwa mfano sasa hivi nina wanangu wamefika kwenye shule za upili, wengine wako kwenye macollege, senti zinatumika.
Senti zinatumika sana. Mhm.
Sasa kuja ukute kwamba nimejibalance mpaka hela kakapatikana kakuenda studio ni changamoto.
Mpaka ikapatikana. Mhm.
Sasa katikati ya hao, wakati mwingine viongozi wetu kama watakuwa wameangalia hii video, mimi ndani ya moyo wangu kuna wakati mwingine nakaa mpaka inafika mahali nataka kulalamika, kwa sababu kwa nini hao viongozi wa hapo kwetu hawawezi wakajua kuinua vipawa?
Mhm.
Mbona kuna vipawa hapa Kuria lakini hawajakumbuka hilo? Nakumbuka hata kuna wengine waliniahidi kwamba nikisimama nao wapite kwenye kura watanisaidia.
Mhm.
Na kweli kuna watu ambao niwatengeneza hata muziki wa kuwauza kwenye kampeni, na kweli wakapita.
Lakini
Mungu alinisaidia, nipa neema. Wote wenye niliwatengenezea muziki wa kuwauza walipita, viongozi wakubwa, viongozi hao wadogo, wote wenye nilifanyia walipita.
mhm. Mhm.
Lakini la ajabu ni kwamba kwa saa hizi hata simu nikipiga hawawezi wakashika.
Mhm.
Ila siwezi nikawalaumu, labda wako na kazi nyingi, lakini kama wanaweza wakapata malalamiko hayo, wajue kwamba si vizuri wanapotuacha hivyo, tunang'ang'ana wenyewe na tuko na viongozi. Msanii ni kioo cha jamii, mtu ambaye anatakana kushikwa mkono na akainuliwa, anainua ile sifa ya jamii.
Mhm. Tumeona majuzi kuna msanii kutoka bila shaka Rwanda ambaye amekuja Kenya amefanya amefanya mkutano mkubwa sana, na nikaona wasanii wengine wakilalamika, wanasema kwamba mbona sisi Kenya tusipate support msanii wetu sisi kama sisi akafanya kitu kama hicho. Inakuwa kwamba tu wasanii wa nje ndo wanakuja wanatupiga chenga. Nimeona pia pale kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba tuna lack support kama wasanii.
Ni kweli tuna lack support, hasa kama wasanii wa Kenya tuna lack support. Hii ni kilio tuko nacho na serikali isikie kilio hiki. Tuna lack support. Wale wasanii wazuri ambao mnawaona kutoka nje wametengenezwa na nchi zao, wameinuliwa na viongozi wao.
Aha.
Sasa kizuri, ukitaka kitu kiwe kizuri ukipalilie.
Mhm. Kipalilie maji unamwaga na ni kwa njia tu ya support.
Kipalilie. Ni kwa njia ya support.
Na kuna muda ambao niliona wanasema kwamba kuna senti ambazo zinapeanwa kwa wasanii nini muda fulani hapo na serikali, senti zimetengwa nini, sijui ulipata kitu chochote au?
Kiukweli mimi sikupata kitu chochote, maana hata baada ya kufuatilia tukang'ang'ana kufuatilia hizo visenti, tukakuta kwamba wanaofaidi na hivyo visenti hata ni watu wengine, si wanamuziki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo pesa inawekwa kwenye mikono ya watu ambao si wanamuziki, wanaojifanya kwamba ndio viongozi wa hawa wanamuziki, lakini zikishaingia kwenye maakaunti zao basi ndio hivyo inapotea.
Mhm.
Sisi wale ambao tunastahili kufaidi na hiyo pesa hatufaidi chochote.
Mhm.
Kiukweli sikupata chochote mimi kama mimi.
Mhm. Aha. Na tofauti na hapo kwenye mitandao yako ya kijamii popote pale unajihitaji kwenye mitandao ya kijamii.
Kwenye mtandao ya kijamii ukinitafuta kwenye Facebook ni Titus Nyamuhingo, ukinitafuta Instagram ni Titus Nyamuhingo, enda kwenye YouTube yangu, channel ya YouTube yangu ni Titus Nyamuhingo.
Aha. Aha. Aha.
Kwenye mtandao ya jamii hilo ndilo jina linalotumika. Ukitaka kunikuta unanipata kwenye TikTok ni Titus Nyamuhingo.
Aha.
Ukinitafuta hapo unanipata kwa hilo jina.
Na tofauti katika industry yako ya muziki, umeshawahi patana na shida kiasi kwamba unapata labda mtu anatumia muziki wako kujinufaisha, mtu anatumia jina lako kujinufaisha?
Sana sana hizo changamoto sana. Kiukweli kama mimi nyimbo zangu ni watu wengi sana wamezikulia, wamejinufaisha sana na nyimbo zangu. Kwanza kabisa kuna mtu mmoja ambaye alichukua wimbo wangu zile za kwanza akaweka kwenye mtandao wake, nikawa nisijafungua channel ya YouTube. Akawahi wakati nafanya maandalizi, yeye ameshawahi, amechukua nyimbo zangu mbili akaweka kwenye channel yake.
Yakakuwahi kabla. Aha.
Sasa akaanza kufaidi na nikajaribu kufuatilia, nikaona process ni ndefu mpaka nikaacha, lakini kiukweli amefaidi sana kupitia nyimbo zangu. Anachukua hela kupitia nyimbo zangu. Kando na hiyo pia, hasa kwa upande wa nchi jirani yetu ya Tanzania, kuna makundi makundi tu yanajifanya, mtu anajitokeza anajifanya yeye ndio Nyamuhingo. Anaenda kwenye makonsati makubwa anapiga, anafanya muziki kwa jina langu, anapiga nyimbo zangu, anakuta analipwa hela tu nzuri.
Yeah, anafanya muziki kwa jina lako.
Sasa baadaye nikija kupatikana kwamba mimi ndio Nyamuhingo, sasa watu wanarudi kushangaa, kumbe kweli huyu ndio Nyamuhingo wa kweli. Kumbe yule aliyetangulia hapa ni bandia, lakini alishachachua ule muziki umesikilizwa, ameucheza kwa namna nyingine ambaye labda si nzuri, amechukua hela.
Yeah. Si, yeah,
Kwa hivyo changamoto ni kama hizo ambazo tunazipata, na sio mimi tu, pia nimesikia wanamuziki wengi wanalia kwa sababu ya hiyo.
yeah. Na labda ushauri wako ni upi kwa wale wasanii, manake nyinyi mmekolea kwenye usanii wa gospel, na ushauri wako ni upi kwa wale wasanii wadogo wadogo ambao wanachipukia chipukia?
Nitakacho washauri wasanii wale ambao wanachipuka ni kwamba muziki sio rahisi kama wanavyofikiria. Muziki, ukitaka muziki wako kabisa uimbe na muziki wako sikike, lazima ujitoe kwanza. Ujitoe, usitarajie faida unapoanza muziki. Kwanza utaingia kwenye mfuko wako, utaumia. Wengine sio wote watakusupport, wengine watakufunja moyo, lakini nategemea ni nini kiko ndani ya moyo wako. Wewe pambana kivyako, pambana mpaka uhakikishe umetoka. Kwa hivyo usichoke, yani mtu asije akakufunja moyo, maana kilicho ndani yako wewe ndio unajua. Kama muziki kweli umeamua kufanya muziki, fanya muziki. Halafu pia wakati ambao unafanya muziki wako, usifanye muziki tu, hakikisha muziki wako pia uko na content. Muziki uwe na content ndani yake, uwe na message, usiimbe kuimba tu.
Ukuwe na message.
Hicho ndicho kitu kimenisaidia na kimeendelea kunishikilia katika ulingo wa muziki, kwamba nyimbo zangu kiukweli kinachosababisha zinakubalika, kuna message ndani.
Aha.
Kwa hivyo hakikisha unaweka message. Message, mpangilio wa vyombo kuwe sawa na pia sauti tiririke vizuri. Lakini la muhimu message iwepo. Huo muziki utadumu.
Aha, inakuwa vizuri tena sana. Na labda ningekupa nafasi iwapo sijui kama labda una biashara, una nini, labda ungependa kumtangazia kitu chochote ambacho unajishughulisha nacho ambacho labda ungepata mtu anakupa kazi nini nini.
Mimi kiukweli hasa kwa upande wa masherehe, sherehe hivi huwa ninafanya vizuri sana kwa upande wa kuwa MC pia.
Aha.
Halafu mambo ya entertainment, niko na grupu yangu ambayo ninakuja nayo kweli kama siku hizi ninashukuru kwa wale wanaonikumbuka, maana kiukweli unakuta mtu anakualika kwenye sherehe yake, amekulipa vizuri, alafu tunafanya kazi inakuwa nzuri.
Aha. Aha.
Mpaka ikafika mahali watu wakaanza kusema kwamba kweli sherehe bila Nyamuhingo si sherehe.
Si sherehe.
Yaani Nyamuhingo akifika kwenye sherehe imekamilika. Yaani aliyekuweko anasema kweli ile sherehe imependeza.
Ehe.
Akiulizwa kwa nini, anasema hiyo sherehe hata Nyamuhingo alikuwa. Yaani sherehe imependeza.
Sema kwamba zile nyimbo zako bado zipo ground.
Nyimbo zangu zinafanya sherehe inapendeza. Na niko na nyimbo specially kwa sababu ya sherehe, nafanya sherehe kweli inapendeza.
Aha.
Kwa hivyo ukiwa na sherehe, labda unataka sherehe zikae baridi baridi, yani nikiingia kwenye sherehe kweli inakubalika.
Aha.
Kwa upande huu najiamini kabisa na ninafanya kazi ambayo ni kazi nzuri, kazi ambayo inaleta sifa nzuri kabisa.
Aha. Aha. Aya, asante sana labda kwa muda wako, labda tu kitu moja mbili tatu unaweza mwambia mtazamaji kwa kumalizia.
Ni kwamba kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba wale ambao wanatazama video zangu kwenye mitandao ya kijamii, ningeomba kwamba utafute usearch Nyamuhingo, Titus Nyamuhingo, utakuta nyimbo zangu hapa, na unapopata hebu jaribu kushare, subscribe, like. Hapo utakuwa unanichangia. Utakuwa unanichangia.
Kwa sababu hapo tu sasa ndio tunaweza kufaidi kwa upande wa muziki. Na pia kama utakuwa, nirudie kwamba kama utakuwa na sherehe unahitaji nipendeze, yani kama unanitazama nitafute kwenye, sijui kama naweza nikapeana hata namba yangu ya simu.
Utafanya Ya hata nambari ya simu hamna shida.
Nitafute kwenye namba hii ya 0728 001 049. Wale ambao ni wa Kiingereza ni 0728 001 049. Hiyo ndio namba yangu, unaweza kufanya mawasiliano na nitakuja, hata kama ni umbali gani nitakuja, alafu nitafanya sherehe yako itapendeza.
Asante.
Vinginevyo sitakuwa na mambo mengi. Wacha niseme tu kwamba Mungu awabariki wale ambao wananisupport, wale ambao wananitia moyo, na pia niwakumbushe viongozi wetu ni kwamba tafadhali inua wasanii wetu wa Kuria, msitusahau, mmetusahau sana. Asante.
Haya, asante sana bwana. Utafanya pale juhudi, utaenda pale kutafuta mtandao wa kijamii wa YouTube wa Titus Nyamuhingo tukashare, na inakuwa tamu tena zaidi. Picha hii pia nitaipost pale Facebook na nitahakikisha kwamba naweka link pale yangu na yake. Fika pale pia nambari ya simu yake nitaweka pale. Iwapo mtu yote atatazama leo, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, manake video za mtandaoni inaweza kosa kutazamwa leo, lakini ikatazamwa miaka ijayo.
Ndio.
Kwa fika pale, link nitaweka pale, nitaweka nambari ya simu pale, na inakuwa tamu tena zaidi mpenzi mtazamaji ukimtafuta. Asante sana kwa yule yeyote ambaye ametazama, asante sana kwa yule yeyote ambaye amefuatilia na imependeza sana. Mimi ni Malenga Mswahili, shabiki wa elimu na ujuzi. Pale Facebook ni Malenga Mswahili, pale YouTube ni Malenga Mswahili, zaidi yote pia pale YouTube ni Titus Nyamuhingo. Tufike pale, fanya kusubscribe, fanya kulike, fanya kushare na inapendeza sana tena sana jamani. Asante sana kwa wale wote ambao wametazama, na pia asante sana kwa, amemshukuru sana mchungaji anaitwa Mchungaji Boki.
Lucas Boki.
Lucas Boki pia amemshukuru sana kwa kumkuza jamani na kumsaidia kwenye support ya senti, manake bila senti wakati mwingine usanii unakufa, na kipaji wakati mwingine kipaji kisipopaliliwa na kitakufa, na wakati mwingine mwenye kipaji anaweza kosa support ikatoka kwa wengine ambao wanapendezwa na kitu ambacho anafanya. Kwa kama unapendezwa bwana na kazi za ubwana Titus Nyamuhingo, fanya kusupport jamani, inakuwa tamu tena zaidi. Unaweza tuma 50, 100 nini, fanya.